Mwanafunzi huyo alifaulu na kulazimika kuanza kidato cha kwanza bila sare za shule, huku akiazimwa daftari na rafiki zake kutokana na kilichoelezwa kuwa wazazi wake hawana uwezo wa kumhudumia, ambapo timu ya wanasheria wanaoendesha kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia imefika shuleni hapo kutoa elimu na huduma na kufanya jambo la huruma kwa mwanafunzi huyo.
Tumekutana na kijana huyu ambaye ni mwanafunzi lakini alikuwa hajapata uniform na anapenda kusoma, lakini wazazi wake kutokana na hali ngumu ya kimaisha mpaka sasa alikuwa hajapata hela ya uniform. Lakini kama timu tumejichanga kwa uhali wetu ili tuweze kumchangia aweze kupata uniform ili aweze kufanana na wanafunzi wenzake.
Ninashukuru sana kwa hichi kiasi walichonipa. Na naahidi nitasoma kwa bidii sana. Ninawaita na wenzangu ambao hawaja shule waje wasome hapa Fingwa Sekondari hata kama hawana uniform.
Natoa wito kwa wale wote ambao wanakuja kuanza form 1, hata kama unaona mzazi wako hayupo vizuri kiuchumi, uweze kuja kuendelea na masomo. Hapa shuleni hakuna ubaguzi, wote mmeweza kuja kupata elimu ili mtimize malengo yenu.
Mkuu wa shule ya sekondari Fingwa amesema walimpokea mwanafunzi huyo na kuruhusu aendelee na masomo bila kulipa mchango wote na tena bila kulazimika kuvaa sare, kwani yeye na wazazi wake wote wanapenda elimu ingawa hawana uwezo.
Sisi hatubagui, tunapokea mtoto awe na uniform, hana uniform, ataendelea kujifunza mpaka pale atakapopata uchumi mzazi na kuweza kumlipia mtoto na kumwandalia. Asante sana, karibuni Fingwa.
Nikiripoti kutoka mkoani Rukwa, mimi ni Willibrod Sumia na hii ni Channel 10 Plus.